Shetani inakuzunguka kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watoto wako, tunasema kiujumla kama kanisa, mitego ya shetani, yani tuitambue mitego ya shetani inayotuzunguka au inayoizunguka kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ebu tega sikio lako kwanza, niazime sikio lile la ndani kwanza la kiroho, alafu niazime na lile la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kumbe unaweza kutembea au kanisa kama mahali hapa, unakuta tunaingia ndani ya kanisa tunasali, alafu tunaondoka. Kumbe kuna mitego ya shetani imelizunguka kanisa, wewe pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia yako unaweza kuwa unaondoka alafu unarudi kwako, kumbe kuna mitego ipo imetekeshwa mbele, imezunguka familia yako. Ndio maana kuna jambo linaweza kutokea, unaanza kujiuliza ya kwamba hili jambo limetoka wapi? Mimi mwenyewe nilikuwa sishindi hata nyumbani. Mimi mwenyewe nilikuwa nikiingia ndani ya kanisa nasubiria tu mchungaji anapomaliza kuhubiri, mimi nachomoka, naondoka, naenda nyumbani. Na hili limetokea wapi? Kumbe kuna mitego ya shetani ambayo imezunguka kanisa, ambayo imekuzunguka katika familia yako. Yaani wewe mwenyewe unaanza kujiuliza ya kwamba mke wangu nimeondoka nikamwacha salama, nimeondoka nikaacha watoto, ni kwa nini limetokea hili? Kumbe kuna mitego ya shetani ambayo inayokuzunguka ndani ya maisha yako. Kuna mitego ya shetani ilishategwa, unakuta hata wachawi wanakutega. Haleluya! Funga mkono wako namna hii. Nimekuambia leo naenda kiwalimu. Nikichomoka kiinjilisti kidogo nisamehe kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wana wa Mungu, tunapookoka, tunapoingia ndani ya kanisa, tunapopandiwa kitu wokovu ndani ya mioyo yetu, inabidi tutambue mitego ya shetani. Kuna mitego mingine inaweza kuja wewe pasipo kujua. Kuna mitego mingine unaweza kutegeshiwa wewe, unaulizwa kidogo tu na wewe unaanza kuyamwaga. Nikupe ubuyu. Ubuyu wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanapendaga, njoo nikupe ubuyu, basi mwaga ubuyu. Kumbe wewe hujui ya kwamba ile ni mitego ya shetani. Kuna mwingine na tuseme kimwili ya kwamba hapo kwako ilikuwa kwamba ulikuwa umenunua kiwanja, halafu unaanzisha msingi namna hii, unapoweka boma namna hii, kumbe ile mitego ya shetani imeshaona tu namna hii kwamba umeanzisha boma, halafu mtu unakutana naye njiani anaanza kukuuliza kikajeli. Sasa mitego ya shetani anaanza kukuuliza ya kwamba kumbe ndugu unataka kujenga, na wewe sasa unaanza kuyaporomosha, naanza kusema 1 2 3. Ndio maana unakuta wengi wao wanakomeaga, yani kuanzisha msingi tu, halafu hela ya kujengea inakosekana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alitegeshewa kidogo na mitego ya shetani, na yeye akayamwaga. Alipoyamwaga namna hiyo alikamatiwa hapo hapo. Haleluya. Wengine huwa wanakufa na kufa, yaani wanasema ya kwamba huyu lazima hiyo nyumba hatailala, lazima kile kiwanja hawezi kukijenga, yaani unaishiwa hapo. Ndio maana mchungaji amesema ya kwamba semina, ndio maana huwa tunaitisha semina ili kujifunza na kuelewa na kujua ya kwamba kumbe Yesu anapoenda kuzaliwa ndani ya mioyo yetu, inatakiwa sisi tutambue mitego ya shetani inayotuzunguka katika maisha yetu, inayotugonganisha na familia zetu, inayotugonganisha na watumishi wa Mungu, inayotugonganisha ndani ya kanisa, ili tunapoanza mwaka mpya tuanze tukiwa wapya. Mwana wa Mungu, hebu changamka, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Ayubu. Ayubu 22 mstari wa 10.
Kwa hiyo Umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha.
Rudia tena.
Umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha.
Baba yetu na Mungu wetu uliyejaa neema na utukufu Bwana, ni wewe Mungu wa uzima unayejidhihirisha kila kona zote Bwana. Tazama Mungu, ni wakati huu, wakati wako Mungu wa kutembea. Ni wakati wako Mungu wa kutembea ndani ya hekalu hili, ndani ya watu wako, ndani ya kanisa hili Bwana. Tazama kuna watu Bwana wametegeshewa na mitego ya shetani Bwana, wamefungwa katika maisha yao, wamefungwa katika kukutumikia, wamefungwa kiroho na kimwili pia. Lakini Bwana Yesu, wakati huu, kwa sababu umewaona ndani ya mioyo yao na umeona ya kwamba watu hawa wanaenda kuangamia, lakini Mungu wa uzima ukasema ya kwamba ulete mtumishi wako ili atangaze neno hili ili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 10 nasema, kwa hiyo umezungukwa na mitego ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na hofu ya ghafla yazithibitisha. Haleluya. Kumbe kuna mitego, unaweza kutekeshewa kitu fulani, halafu unapokifanya kile kitu, kwa sababu wewe umetegwa, umetegwa kwa kinywa chako, umetegwa kwa mwili wako, umetegwa kwa afya yako. Unapofanya tu jambo lile, hofu ndani ya moyo wako inaanza kuthibitisha wewe na wewe fulani unajifanya ya kwamba umeokoka, unajiita ni mlokole. Kwa nini uligombana na yule baba kwenye kona fulani? Haleluya. Unaweza wewe kupita tu unajifanya ya kwamba au kuna wengine wanapitaga, akifika pale hofu ya ndani ya moyo wake yani inathibitisha ya kwamba wewe ulifanya dhambi hapa, lakini unapofika pale yani moyo unakukumbusha, inathibitisha kwamba hapo kweli nilifanyaga je, lakini utajifanya kuimbaimba na kugeuka geuka na kuangalia nini, lakini imethibitisha kwamba hapa wewe acha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu tunatakiwa kumbe tujue ya kwamba kuna mitego ya shetani ambayo imetegwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, na shetani kila itwapo leo tunawindwa. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Yaani huwa tunawindwa na shetani ili akutege. Unakuta sisi warokole kwa warokole tumeokoka, muumini huyo na huyo, lakini kwa sababu tumeindwa, mitego ya shetani ipo kila itwapo leo. Hata kama useme ya kwamba mimi kwa kweli nimeokoka, nimethibitisha, yenyewe haichoki. Kila itwapo leo unapotoka tu ndani ya kanisa inakukamata mitego ya shetani hiyo inakuambia ya kwamba sina wewe kwa kweli ile Biblia siuende nayo tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Si wameshakasahau, wewe beba peleka nyumbani. Haleluya. Mitego tu ya shetani ili ubebe. Si mtukane mama fulani, mbona alienda kwa fulani akaenda kukuchonganisha ya kwamba eti ulienda kuazima mboga, siuanze kumtukana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishaanzisha hapo tu, kwa sababu mitego ya shetani yani imetuzunguka katika maisha yetu, katika miili yetu, katika wokovu wetu. Yaani kwa sababu imetuzunguka, na wewe utaanzisha mpendwa, utaanza unasema ya kwamba tena hunijui, kwani kuingia ndani ya kanisa ndio nini? Yaani hapa nilipo naenda kukuvalia suruali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu tulizaliwa katika ukoo ambao haujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tulipozaliwa kwenye wokovu ambao, kwenye familia ambayo haijaokoka, tulizaliwa baadaye tukachomolewa na Yesu. Tulipochomolewa na namna hii tukaingizwa ndani ya kanisa, lakini wao wanakufuatilia, wanakuambia ya kwamba toa hela ya nani tuungane tukajenge makaburi. Yaani pale wanaanza kukutekesha kitu fulani ili wakuone kwamba huyu anasemaje, ameokoka kweli au hajaokoka kweli. Haleluya. Kuna mwingine ile ile kwa sababu ulichanjwa na chale pale walileta nyumbani pale waganga wa kienyeji wakakuchanja chale, halafu wakakuunganisha.
Na wakianza kukuchochea ukiwemo ndani ya kanisa, lazima pepo zilipuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi cha mchungaji, cha mama mchungaji, cha askofu, cha nani, kama hujavunja hiyo laana hiyo, mikosi hiyo, ngoja nikuambie ya kwamba zile chale ulizochanjwa zile, yani zina notice kitu. Bwana Yesu asifiwe. Zile chale ulizochanjwa hapo hapo, mitego ya shetani na yenyewe inajua. Shetani anajua kabisa huyu ni wa kwangu, walikuchanja chale, halafu wakatoa na sadaka ya ng'ombe, ya mbuzi, ya magunia 5 ya mpunga, 50,000, 500,000. Yani inathibitisha kabisa kwamba walitoa hapo, na wewe hapo walipotoa, ina maana wewe hukuelewa na hukujua chochote. Kuna mtu mwingine alikuwa bado hajaokoka, lakini alikuwa upagani, lakini alikuwa anafanya yale mambo. Ina maana hapo hapo, mpendwa, ulijiungamanisha bila kujua. Haleluya. Ni mitego ya shetani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwingine ameokoka, lakini anaambiwa kwamba siuende kwa waganga. Ukienda tu kwa waganga si utakuja uendelee kusali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoenda tu kwa mganga hivi, yani mitego ya shetani, unapokanyaga tu namna hii, halafu unapoweka mguu wako, halafu unaweka na shilingi hizi, halafu unaweka sijui na mnyaa, sijui na nini, utajua wewe mwenyewe pale pale mitego ya shetani tayari hapo inakuvua haraka sana. Ndio maana tukianza kutamka kuomba, tunashusha moto ndani ya kanisa. Unamwona mtu anachomoka, halafu anakuja anaruka juu, anaanguka pepo pwa. Maombolezo 5:7. Hebu nisomee kwanza hapo mtumishi. Maombolezo.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, nasi tumeyachukua. Sio baba zetu, babu zetu walitutendea dhambi, bibi zetu walitutendea dhambi hata hawako, walishakufa. Zamani nilikuwa wakati sijaokoka, nilikuwa naona mabinti akibebeshwa mimba, eti mpelekeni kwa bibi yake, itarudishwa mgongoni. Kweli atapelekwa kwa bibi yake, ile mimba itarudishwa huku mgongoni, hautaiona imetokea mbele mpaka akija kuolewa ndio inarudishwa huku. Ona sasa mitego ya shetani ndio inarudishwa huku nyumba. Yani unasubiria wanaume na nyie mchangamke, huwa mnadanganywa mno. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanadanganywaga waone wamevaa suruali wamezinyosha vizuri, halafu ukiwaambia nipe hela ya matumizi, eti anajua na yeye anasema ya kwamba nitakupaga, lakini pale pale huwa wanadanganywa. Yaani wewe unamwona binti halafu unaenda kumuoa, unakuta mimba sio ya kwako, unasubiriwa tu, unaanza kuhesabiwa aliolewa mwezi gani, ehe ehe ehe, kama ilirudishwa nyuma ikiwa na miezi 3, yaani unahesabiwa 1 2 3, alafu inaletwa tena mbele sasa. Unaanza, mke wangu ana mimba, nataka tu chapati basi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funga mkono wako namna hii. Ni mitego tu ya shetani. Mwambie mwenzako changamka. Mwambie changamka. Kama walikufanyia mitego ya shetani, leo tunaipiga kwa jina la Yesu. Lazima ipigwe kwa jina la Yesu. Haitabakia tena. Tunaiondoa. Tunataka mwaka 2005 tuingie tukiwa salama. Hivi wewe uingie mwaka 2025, yani ukiwa tena ulikuwa mzinzi, uingie tena na mauzinzi, wewe acha kutuharibia. Mwambie mwenzako, hebu acha kutuharibia mambo hayo. Tunataka tuingie kwanza sasa hivi anapozaliwa Yesu, yani kwanza ndani ya mioyo yetu afurahi kwanza, aondoe takataka iliyomo siku ambayo tunakula nyama, yani tule tukiwa safi. Kama kuna pepo Kwani wewe diwani, si mwili umeanza kuwa mwepesi? Fanya hivi tena, fanya hivi tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Wana wa Mungu, tunatakiwa sisi tujue ya kwamba kumbe kuna mitego ya shetani tunategeshewa ili tunase. Na wale mnaopendaga kupewa tunguo, eti njoo uchukue aka kanguo, njoo uchukue kanguo kangu aka. Na wewe kwani wewe ni kilema? Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanya kazi. Unakuta babu zako sasa walikutegeshea pale, walikuunganisha pale, wakakutegeshea. Yaani unakuwa na maisha magumu sana. Yaani wewe kwenye upangaji hautoki, hata wazo la kuja ya kwamba ninunue kiwanja halipo. Unapotangaza mchango kanisani, yaani haueleweki, unasema utoe ili wewe kweli ni mlokole umeokoka, halafu utembee kila siku kagauni yako yako ili uje ubarikiwe kingi. Kwa nini ukubali mitego ya shetani kuondoe kwenye uwepo wa Bwana? Huo unaingia tu ndani ya kanisa, unakaa na kutulia. Wakianza kusema kwamba michango, unaanza kusema mimi kwanza sina hela, kwanza mimi sijavaa gauni nzuri, kwanza mimi hapa nilipo naona mawenge mawenge, sielewi chochote. Kwa nini usijitahidi ukasema ya kwamba Mungu, mimi nataka niijenge nyumba ya Bwana ili na mimi unibariki? Haleluya. Unakuta wana wa Mungu, unakuta kanisa linachukua mwaka mzima au miaka miwili mitatu haliishi, eti hatuna hela. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotamka kwamba hatuna hela, yathibitisha, yani yathibitisha, neno linathibitisha kwamba hauna hela. Bwana atakupaje hela? Wewe mwenyewe umetamka kwamba sina hela, nitatoa wapi? Kwani Bwana atakupaje? Ukisema kwamba nina hela, Bwana anasema ya kwamba hili nilisema nilibosi, lazima tulirundikie lionekane. Sasa tunataka mwaka 2025 mchungaji wetu na yeye anyanyue kitambi. Jamani, sio sisi, ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwaka 2025 mchungaji wetu akiwa anatembea, yaani hata akisimama tu mnapomkaribisha madhabahuni anasema yo haleluya. Zunguka katika maisha yetu ambayo inaturudisha nyuma kiwokovu, kimaendeleo, kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta magonjwa yanakurudisha nyuma, yaani unategeshewa kitu kidogo, homa tu kidogo, wewe umeshakimbia hospitali. Hebu andika hivi, kanisa la Mungu, tuandike. Paswa kutambua mitego ya shetani inayotuzunguka. Kanisa la Mungu tunapaswa kutambua mitego ya shetani inayotuzunguka. Uchawi, uzinzi, uongo, umaskini, magonjwa. Haleluya. Wana wa Mungu tumezungukwa na mitego ya shetani, ndio maana hatupigi hatua kusonga mbele, ndio maana hatuoni maendeleo yoyote. Yaani mtu anakaa kiumaskini maskini tu, mtu anakaa kiafya mgogoro, eti naumwa kila itwapo. Mengine mnayakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ni kwa sababu ni mitego ya shetani. Lazima ukatae, useme ya kwamba mimi sio masikini, mimi ni tajiri, mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima, mimi sitaki nisumbuliwe na mapepo, mimi hapa nilipo ni hekalu la Bwana. Yaani wewe mwenyewe ni kubadilisha, ni kusema ya kwamba nimetamka kwa jina la Yesu, siwezi kuugua, siwezi yani mimi kusema uongo ndani ya kanisa. Tena uongo unarudisha nyuma kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishawekewa kale kamemori eti kamemori kidogo hakatuliagi. Haleluya. Yaani uongo, wana wa Mungu, ile ni mitego ya shetani tu, kwamba ili upeperushe, ili unarudisha nyuma Kanisa la Bwana. Sasa hivi tungekuwa tumejaa mpaka kule, lakini kwa sababu ya uongo, mitego inakuingia ndani ya moyo wako, yaani unaenda kupeperusha tu kitu ambacho wewe hujastahili. Yaani wewe umesikia eti nimesikia, badala ya kuona wewe unasema nimesikia. Eti nimesikia fulani amesema moja mbili tatu, eti alisikia hivi, alafu na yeye analibadilisha tena, analikuza tena linakuwa. Wana wa Mungu, hebu tupone kwa jina la Yesu. Mwaka 2025 tuingie tukiwa salama. Yaani hatutaki uongo ndani ya kanisa, tunakemea uongo ndani ya kanisa. Tunasema kwa jina la Yesu aliye hai, hatutaki uongo, hatutaki kurudisha watu nyuma. Mwache mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Bwana aje ndani ya kanisa ili amtumikie Bwana. Acha uongo wako kabisa. Hebu acha mpendwa, mambo haya yatakupeleka jehanamu. Wewe unaliona jambo dogo, unalichukulia poa, lakini ni jambo kubwa mno kwa Bwana. Mungu ameitoa kondoo yake kule akaileta ndani ya kanisa, wewe ndiye ukairudisha nyuma. Hiyo damu utaenda kudaiwa. Haleluya! Utaenda kudaiwa hiyo damu umeiua roho. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbele utaenda kuonyeshwa kwamba ulifanya moja mbili tatu ukarudisha. Kwa nini wewe ukubali mitego ya shetani ikuzunguke katika moyo wako, katika mdomo wako? Huo funga, nyamaza. Mchungaji aliyeitwa hapa ndio anajua ya kwamba hapa kuna moja mbili tatu, ndio hiyo hiyo ya kufanyaje, mimi nitalitatua. Kama yeye mwenyewe anasema ya kwamba hili hapa niliweka kwa wazee wa kanisa ili tusaidizane, ni yeye mwenyewe, lakini wewe ni kunyamaza na kumtumikia Mungu ili ubarikiwe katika maisha yako, ili upendeze ndani ya kanisa, ili na wewe unajidai ya kwamba umeokoka, ni mlokole kweli. Sema amen. Mwambie mwenzako message imeenda kwa mlengwa. Mwambie basi message imeenda kwa mlengwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tusiwe watu ambao kila siku tunaropoka maneno ambayo sio. Bwana asifiwe. Alafu kiongozi wa ibada na wewe nikurudie. Mimi mwenyewe nataka nifanyaje? Nibarikiwe mafuta yaliyopo hapa ambayo anayo mchungaji huyu hapa. Ndio haya haya tunatakiwa na sisi tumiminiwe ili tubarikiwe, ili tunapotembea sadaka zetu zimebarikiwa, zinanena, tunatembea tukiwa na uzima. Sema.
Amen.
Acha kulalalala basi. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tugundue mitego ya shetani inayotuzunguka katika maisha yetu. Yaani Krismasi hii anapozaliwa Yesu, azaliwe vizuri ndani ya mioyo yetu. Tumeambiwa ya kwamba hata Yesu mwenyewe alijaribiwa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mamajusi walikuwa wapagani, wakaambia ya kwamba yaani mfalme yule Herode alipoona tu namna hii akasema ya kwamba nimetawaliwa, nitume. Yaani alikuwa mpagani, ikabidi awatume wapagani wenzake waende kumjaribu Yesu. Ina maana ilikuwa mitego ya shetani, na yeye kwa sababu ni mwana wa Mungu hawajamuona. Ni kwa sababu gani? Alitolewa haraka sana. Walipofika kule hawakukuta kitu chochote. Yaani waliosema ya kwamba baada ya kutoka ibadani tutakutana naye, ninatamka kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai, sema hawatakuona tena. Hebu sema hawatakuona tena. Hebu sema hawatakuona tena kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Lazima usonge mbele, lazima ubarikiwe, lazima uinuliwe. Kwa jina la Yesu, kile chochote walichopasha wakakuonyesha kwenye kile upande wa maisha yako, upande wa nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia Endelea kufanya msako, endelea kufanya msako. Kwa jina la Yesu, achia mizimu yako, upande wa baba yako, upande wa mama yako. Mahali hapa kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Pigwa mara moja. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Moto Bwana.
Kwa jina la Yesu. Amka haraka, amka haraka, amka haraka, amka haraka. Funguliwa, chomoka, mahali hapo kuna moto. Pigwa mara moja, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Iwe ndani ya tumbo haya, chomoka. Chomoka ndani ya tumbo haraka, haraka, haraka. Jivua haraka, jivua haraka, jivua haraka, jivua haraka. Piga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hauna nguvu, bado unatembea, bado unatembea. Endelea kufunga macho, endelea kufunika macho, endelea kufunika macho, endelea kufunika macho. Nguvu ya Roho Mtakatifu bado iko mahali hapa. Enyi mizimu yako upande wa baba yake, upande wa mama yake, ulioongoza mahali hapa kuna moto, mahali hapa kuna moto, anaachilia moto, anaachilia moto, anaachilia moto. Kwa jina la Yesu, ulioko ndani ya tumbo, achia tumbo lake, achia kizazi chake, achia kwa jina la Yesu. Pigwa mara moja, pigwa mara moja, pigwa ndani ya tumbo, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu. In the name of Jesus. Fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mizimu yako upande wa baba yako walipomuongoza pale, walipokuwa maneno haya, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Mikono yangu moto, mikono yangu moto, choma, choma, ndani ya tumbo, choma kwa jina la Yesu, choma kwa jina la Yesu. Pigwa katika mlango wa roho kwa jina la Yesu. Haya, ewe pepo, haraka, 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 jivue uondoke haraka. Mahali hapa kuna fire, fire, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Enyi mizimu yako upande wa baba yake namsababisha anarudi nyuma kwa jina la Yesu. Haya, jisalimisha haraka hapa, hatujaanza kucheza hapa. Jisalimisha haraka, una nguvu ya Mungu inatembea, una nguvu ya Mungu inatembea, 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 inatembea. Pigwa, pigwa mahali ulipo, choma kwa moto, chomoka katika mlango wa roho kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Asante Yesu.
Ewe pepo, hebu mwacheni. Ewe pepo, jisalimishe haraka, jisalimishe haraka. Mahali hapa kuna moto. Haya, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Toka!
Achia, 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 achia.
Ndani ya tumbo, ungua kwa moto, ungua kwa moto, ungua kwa moto. Kwa jina Ewe pepo, usitucheleweshe. Ewe pepo, haya, haraka, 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 tembea, moto, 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 Pigwa kwa jina la Yesu.
Achia. Pigwa.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto.
Kwa jina la Yesu.
Achia Achia. Afungua.
Kwa jina la Yesu.
Achia.
Uko ndani ya tumbo. Haya, jisalimishe haraka, jisalimishe haraka, jisalimishe haraka. Piga ndani ya tumbo. Haya, kwa jina la Yesu aliye hai.